Tuliwapa sisi Bani Israila, tukawajaribu sisi kwa neema hizi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwajaribu watu kwa neema, kadhalika kwa nikma. Kawaletea neema, akawafungulia dunia, awaangalie madha taamalun, mtafanya nini kwa neema mliopewa? Mtajikweza kwa neema hiyo? Mtatakabbar? Mtajiona kuwa ni wakubwa, mna akili? Mtayasahau, mtamsahau aliyewapa neema hiyo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Neema itawashughulisha. Kuna watu wengine wakishapewa neema, basi neema ile walionayo itawashughulisha zaidi kuliko wanavyomshughulikia al-mun'im. Itakuwa ni sababu ya kwenda mbio hawai yeye, kwamba atakaa asome Qur'ani. Hili ndo mara nyingi nalizungumza. Mtu amefunguliwa mali, ana miradi, akae ahifadhi Qur'ani msikitini au nyumbani kwake kwenye kipembe ahifadhi Qur'ani. Tajiri huyo mzuri sana, mzuri sana. Wa ila akili zao haziwezi kuhimili kishindo cha Qur'ani na kukaa kuhifadhi. Sio wote, lakini unaweza kusafiri kilomita zaidi ya 2000 usimpate mtu huyo. Kwamba mtu ana mali kafunguliwa, tena wengine kafunguliwa kidogo tu, kidogo tu, lakini apata kila siku. Alafu akae eti ashike msahafu leo ahifadhi Al-Araf, kasoma peji moja hapa mara 100 au mara 40 aikariri ili ahifadhi, alafu awe nani ahifadhi ili iweje? Mnanielewa? Kwa hiyo zile neema wanazopewa na Allah zinawashughulisha, na wengine hujipa matumaini na wakajiliwaza kwamba sitakiwa tuwe na uchumi wenye nguvu tusaidie Waislamu, kama vile kweli yeye ndio wakala wa kuwasaidia Waislamu, kama kweli hamgusi katika jambo la Waislamu. Uone hizo bajeti na hesabu zinapopigwa, utachorewa michoro yote hapo, onyesho kwamba pesa hakuna, tunapata hasara. Ha? Sasa siwezi kwa ajili ya Waislamu, si ndio wakala wao? Lakini ni lugha za kujiliwaza tu. Hatusemi hivi kuwashambulia watu juu ya neema walizopewa, lakini Allah huwajaribu watu wakawapa mali. Akishawapa mali ndio pale unapojaribiwa. Je, mali itakutuliza uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa wapata wakati wa qiyamul laili, kwamba usiku wasimama waswali kwa utulivu kabisa na unyenyekevu, japokuwa rakaa mbili tu, kisha ukahitimisha na hizo tatu za witri au moja, japokuwa hizo tu, ukapata wasaa wa kufanya adhkari kwa utulivu kabisa, na moyo wako ni munsharih mutmain, ukapata wasaa wa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ana al-layli wa atraf an-nahari, kwamba wasoma sasa, wazingatia neema uliopewa ya kupa nafasi hiyo, au neema uliopewa ya kushughulisha. Hiyo yenyewe neema yenyewe ya kushughulisha, sikwambii na yale mengine yanayofuatia sasa, starehe za kidunia na mengineyo, kwamba wajipa moyo kwamba nahitaji kuenjoy, nahitaji kupumzika, nahitaji mimi na familia na kadha na kadha. Kwa hiyo neema Allah subhanahu wa ta'ala huwapa waja wake akawajaribu, walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin wa atainahum min alayati ma fihi bala'un mubin, na tukawapa wao katika ayati, katika alama ambazo mna ndani yake neema iliyo wazi, yani neema kwa maana ya mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala huwajaribu waja wake kwa kuwapa mali, au mpaka ziishe ndio utakwenda msikitini, kwa sababu msikiti utakuwa watu muflisu,